Walimhamisha Lissu kutoka magereza ya Keko bila kutaarifu familia, bila kutaarifu chama chake na bila kumtaarifu mtu mwingine yeyote. Na tulifanya jitihada mpaka leo mimi nilipoongea na uongozi wa juu wa magereza ndio wakatuambia Lissu alipo. Hii nchi sio mali ya kikundi cha watu wachache ambao wamefanya state capture. Hii ni nchi yetu. Tunachodai ni utaratibu wa kisheria. Hata wakina Mandela walipokamatwa wakapelekwa Robben Island na makaburu wazungu, walitaarifu familia zao kwamba Mandela yuko sehemu fulani, Ahmed Kathrada yuko sehemu fulani, fulani yuko sehemu fulani. Hatutaki vyombo vyetu vya dola vitumike kwa mazingira ambayo ni ya kiuonevu, ya kuvunja sheria, ya kuvunja utaratibu. Kwa tunataka wakati mwingine kama kiongozi wetu yuko mahala fulani, sisi tuna haki ya kujua yuko wapi na hali yake iko vipi, kuepusha speculation, kwa sababu likimpata Lissu jambo baya watakuwa answerable kwa Watanzania na wasitegemee kwamba itakuwa hivi mambo yalivyo. Wataona kitu ambacho hawajawahi kuona. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tusifikishane huko.